Maajabu si ndo vitu tunavyotaka. Hashtag ya achwi mtu inadondoka kwa Mnyamwezi, King of Singeli, Dulla Makabila is in the house. Ni aje cho?
Kama kawaida.
Shwari.
Nganga baba.
Mbona unaanza kucheka Mnyamwezi?
Nimefurahi hashtag yako nimeipenda hiyo.
Achwi mtu.
Ashi mtu hiyo. Yeah.
Sawa. Dulla Makabila ingekuwa demu ingekuwaje?
Kwanza na bwanake mwiko ungekuwa kulala. Na katika pochi yake Hirizi ndo zingetawala. Wewe ukiloga upendo analoga ongwera.
Sawa. Kuna siku ulishai labda kutamani au kuwaza ungezaliwa mwanamke kutokana na kile ulichokiimba kwenye ngoma yako mpya?
Sijawahi kuwafikiria nini. Idea tu huwa zinakuja. Unajua mimi waga kuna vitu vinakuja tu kwenye kichwa, mfano dua, waongo, motoni kumedamshi, ningekuwa demu. Yaani Mungu amenipaga tu iko kipawa cha kufanya vitu tofauti. Ndio maana kitu kinaponijia na kiwai na kiandikia na nawapelekea Watanzania.
Sawa. Haikukuletea madhara yote baada ya kuachia ile ngoma, title yake, comment tofauti, akija kitu chochote hapo?
Madhara mimi sijaona. Raia tu wananiataki na nini, lakini mimi naona ni sehemu tu ya kazi, kwa sababu mimi nimefanya vile katika tu kuleta tofauti kwenye muziki. Mwisho wa siku kujitengenezea mimi thamani, sababu ili uthaminike lazima uwe na kitu cha special, cha tofauti. Kwa hiyo mimi nilipofanya vile, yote inaniongezea mimi ukubwa katika muziki wangu.
Nataka nijue reaction ya wazazi wako hasa kwa upande wa mama na familia walivyoona ile picha na video umekula makeup, yani as if kweli ni mwanamke, ilikuwaje nyumbani?
Nyumbani wamenimind, hususan bibi mkubwa, lakini nilimwomba samahani na nikamwambia kabisa kwamba mama hii kazi, kwa hiyo na imani kabisa atanielewa, japo sio kwa haraka haraka, ila taratibu tu ataelewa nini ambacho namaanisha. Yeah.
Alikwambiaje lakini?
Yaani hakupenda, tulituma SMS tu kama ya kulalamika hivi, kama design fulani, kama alijihisi ana makosa kukubali mimi nifanye muziki, sababu mamangu alianza kunisupport mimi kitambo. Kwa aliona kama vile kakosea vile kunikubali mimi nifanye muziki na nini. Lakini mwisho wa siku mimi nikamwomba samahani.
Mpenzi wako wa zamani Fia Makabila tulipiga naye interview kasema moja kati ya kitendo cha kitoto ulichokifanya ni kile, ni comment yake ile. Uone tafsiri vipi kwa mtu ambaye alikuwa naye kwa mahusiano anatoa comment kama hiyo afu ukiangalia upo kwenye upande wako wa kazi?
Kwa sababu hatupo kwenye mahusiano, tungekuwa kwenye mahusiano asingesema vile. Umeelewa? Hii idea nilipata, nilikuwa niko naye yeye kwenye mahusiano na aliipitisha, ila kwa sababu tulikuwa hatupo kwenye mahusiano, tumeshaachana, ndio maana akacomment hivyo kwamba bwana sio kitu kizuri na nini. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida tu. Umeona mtu ex wako kuongea kitu chochote kile ambacho cha kukuataki, yani ni kitu cha kawaida, inabidi tu ifike time tuzoee.
Kwa maana hiyo naye alishauri kitu pale kupata ile idea ile kabla mjaachana.
Alishiriki vizuri tu na alipenda kile kitu. Kwa hiyo kusema hivyo baada ya kuachana, mimi naona tu ni kwa sababu hatupo wote. Umeelewa? Lakini naamini kabisa tungekuwa tupo wote wala singetoa comment kama hiyo.
Dulla Makabila hawezi kuwa na mwanamke yoyote ambaye hajiwezi kimaisha, yani mtelemko kidogo ili naye ateleleke. Hii ikoje Mnyamwezi?
Sio kweli bro, sio kweli. Mimi sipo hivyo. Mimi mwenyewe natafuta pesa zangu, hela napata, nafanya kila kitu. Yaani unavyoniambia hivyo maana yake kingasi yani au Mario, mimi sio mtu wa design hiyo mzee. Mimi natafuta hela, ila tu Dulla Makabila ni mtu ambaye ana bahati ya kupendwa na wanawake ambao wako vizuri kimaisha. Lakini sio kama mimi ndio nasema eti
Turudie vizuri, ana bahati ya kupendwa na
yaani Dulla Makabila anapendwa au ana bahati ya kuwa na wanawake ambao wana hela. Ila sio kama mimi eti nasema nawatafuta, sababu wanaume kupretend hatuwezi, unajua. Mwanamke kama umpende atajua tu huyu hapa kaja kwangu kuna kitu akifuata. Umeona? Mimi nampenda mwanamke ambaye ana kipato. Sawa? Nampenda kweli, na sio kama kwa vile ana kipato, hata singekuwa na kipato pia angekuwa nini? Bado angekuwa nampenda. Kwa hiyo inatokeaga tu hivyo. Yeah.
Dulla Makabila huwa anapokea komenti nyingi sana kutoka wasanii wenzake wa Singeli kwamba na mashauzi bwana Dulla Makabila kwamba hataimbi Singeli ambayo tunaimba sisi. What's the problem kati yako wewe na wasanii wenzako wengine wa Singeli?
Hamna, yani hivyo ni vitu ndio maana nasema narudi kule kule kwamba haters wako wengi afu wanaweza kuongea chochote unajua. Yaani wasanii wa Singeli kuniataki mimi ni sawa, kwa sababu na kila sababu ya watu kufanya nini? Kuniataki. Kiukweli mimi nasumbua. Yaani nasumbua. Naweza nikakuacha hata utangulia na baskeli ya udongo afu kuna bonge la wingu. Unaweza ukatoa ya kwanza, ya pili ukaiti ukasema yes, Makabila niambie kitu. Mimi nikajua nakugusa wapi wewe. Kwa sababu mimi mwanangu, mimi ngoma zangu jinsi ninavyozifanyaga, situmiagi nguvu nyingi, ila ni mtu ambaye Why najiita King of Singeli? Kwa sababu na uwezo na wazaga kwanza kutengeneza title afu ndo baadaye mashairi yanakuja. Sidhani kama kuna msanii wa design hiyo duniani. Bro, umeona hapo unavyonioji hivi? Sawa. Mimi naweza nikaona kwamba tu bro bana tumalize bana, mbona maswali mengi? Wakaniambia Dula subiri bana, swali la mwisho. Nikamwambia bro bana, maswali mengi bana, swali la mwisho. Basi mimi nikiondoka humu ile swali la mwisho yako ile naweza kuichukua ile nikaitengenezea ngoma. Yaani naandika tu bana swali la mwisho. Alafu swali la mwisho lile sasa nitamtafuta kila msanii nitamuuliza swali la mwisho kwenye ngoma yangu. Na ndivyo ninavyopata ngoma hata kwa Madua, Waongo, Motoni Kumedamshi pia. Niliandika title Motoni Kumedamshi. Nikaanza kutafuta nyimbo na mida yangu waga saa 10, saa 12 hivi. Mishale ile ndo waga. Yaani 10, 11, 12.
Jioni au alfajiri asubuhi?
Alfajiri ndo waga pale napataga ngoma. Ndo mida ya watu ambao waga wana create vitu. Ndo mida ile yani. Kwa mida ile mimi ndo waga natengenezaga sana ngoma. Nyimbo zangu zote natengenezaga alfajiri. Hata nyimbo ukiona natengeneza sijui saa 5 usiku saa 6 pale nakuwa tu naika tu labda muongozo nini, ila kuna mida ambayo nakuwa vitu vinakuja kichwani kabisa vingi yani vizuri. Kwa hiyo mimi ni mtu wa design ile. Sasa mimi naweza nikakuacha wewe ukatengeneza kama kiki yako nikajua naizimaje, kama nyimbo yako nikajua naizimaje. Umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu kinafanya sana Singeli wanafanya nini? Wanakunja. Alafu mimi sina ujamaa nao. Mimi siishi maisha wanaishi wao bro.
Sio kama ni mashauzi.
Sio mashauzi ila tu mimi na wao yani. Sawa, hatuongee lugha moja. Wao watu wa bangi, sawa, watu wa maskani, watu wa kukutana. Bro, mimi sivuti bangi, sivuti sigara, sinywi pombe. Mimi muda wote nipo ndani nacheka zangu movie, naita bebe yangu kali.
Huwa anabadilika rangi, anakuja anakataa, kama mweusi anaondoka, kama brown anaondoka.
Mimi white, mimi white. Na sasa hivi napata vila 500 laki 6 hivi milioni 2. No, mama, mama, mama. Yaani rangi haikatai. Yeah, sina za style mzee.
Bwana Dula, sisi tunakuona bana, rangi yako bana Dula bana, si hapa tunaona kabisa.
Umeona? Unaona hii rangi? Huu ndo mimi ujue. Huu ndo mimi, huyu hapa. Huu ndo mimi ujue.
Sio mkorogo.
Babu ndo mimi yani. Yeah, afu mimi si unajua mimi si mtu wa kukaa ndani sana. Magemu tu nini? Yeah.
Shombe shombe.
Yeah, mimi nakaa ndani tuna bebe basi.
Sawa. Kiki yako na Meja Kunta ipi bora zaidi, ipi kiki ambayo imeenda?
Siwezi kujua maswali sasa ulize mashabiki.
Wewe hapo, kwa sababu wewe ndio uliotengeneza.
Sio kiki, ile sio kiki bro.
Kati yako na
Clip yangu nilikuwa nataka nifanye video, video kwanza karibika ndo clip ilisambaa ile. Yeah.
watu wanaitafsiri kama kiki, naona kuiza yako wewe na Meja Kunta, ipi imeenda? Au ipi imeleta impact?
Siwezi kujibu kwa sababu mwisho siku mimi pia muhusika katika hivyo vitu viwili vilivyotokea. Sawa. Of course labda nikwambie labda ya Meja Kunta. Kwa sababu kufa yeah, ya Meja alishtua sana kwa sababu alisema swala la kufa, na kama unavyojua mzee, mtu unapozungumzia kifo mwanangu, da unakuwa kisu kimegonga mfupa. Yeah.
Oh, bora ya kwako Meja Kunta alizingua zaidi.
Yaani bora yangu kwa kweli Meja alituzingua sana kwa sababu hususan mimi hapa siku ambayo Meja anafaa, siku ambayo Meja tukio lake linatokea la kufa lile, mimi kwa nina bebe hiyo babu, afu ile bebe ile mwanangu inajuana na Meja Kunta. Babu sijafanya chochote. Bebe imeondoka inalia. Kinoma noma, nikaipandisha bodaboda inalia, yani Meja Kunta, Meja Kunta. Sasa mimi naona mtoto wa Jaffa, mbona fude mtoto na bebe naondokaje? Nikaona da. Kwa mwisho wa siku kuja pako kujulikana Meja ya Jaffa da. Nikawa nishatibua tena.
Sawa, tumalizie kwa hili kwa mashabiki zako Dula, wamtegemee nini kwa mwaka 2020?
Bwana, mwaka 2020 ni ngoma juu ya ngoma. Mimi hiyo ndio formation yangu kwa sababu mwaka 2020 mimi natumia 442. Mashambulizi ni mengi sana. Siachi chance yoyote ya kusikika mtu yoyote wa Singeli. Ndio maana kama ameniangalia speed yangu, nimetoa hii ningekuwa demu, na jana imetoka ngoma nyingine na Rayvanny, na kesho kutwa hapa naachia kwa juu mwingine. Yaani na speed ambayo nikiteleza tu nimekufa. Unajua kuna speed ambayo ukiteleza lazima ufe. Yeah, huwezi kupona kabisa.
Big time Mnyamwezi.
Haina kaka, tuko pamoja.